Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammad man lisanuhu fasihun wa riquhu shifa wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Maashara almustami'in, tuendelea na halakat ya kipindi chetu cha kumweleza mtume wetu Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala ali. Na katika halaka hini tutapenda kuwaeleza waliomnyonyesha habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kwa nini tuwaeleze haya yote kwa maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam toka hajazaliwa mpaka kazaliwa na wenye kumnyonyesha na mengine na mengine? Ni kwa sababu tupate kuona kwamba mwanadamu siku zote ni mipango. Kitu chochote sunnatul haya ni lazima mwanadamu ajipange. Mambo hayawi tu kinamna hini, lazima mwanadamu ajipange ndo awe. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali na kwa yeye alikuwa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, ametumilizwa na Mola subhanahu wa ta'ala kabla hata Nabii Allahi Adam hayaumbwa, lakini katika uwanadamu wake kulikuwa na marhala alipitia Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka alipofika miaka 40 ikaweza kudhihiri nubuwa yake habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo leo tutapenda kuangalia wale walioweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muarikhina wamekuja na riwayat tofauti tofauti kwamba ni kina nani walioweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuna waliotuambia ni wanne, kuna waliotuambia ni watano, kuna waliotuambia mpaka ni tisia wanawake ambao kwamba waliweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pengine tuwataje kwanza tu kwa majina yao, tuangalie tu ni kina nani hawa ambao kwamba waliweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha tutatoa mmoja mmoja katika wao tuweze kueleza tarehe yao kwa ufupi ili wapate kujulikana na upate kufaidika sisi tunaozungumza na nyinyi ambao kwamba mwatuangalia na mwatusikiza. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwanza alinyonyeshwa na mamake Sayyidatna Amina binti Wahab, yeye ndo wa kwanza aliyomnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha aliyomnyonyesha mwingine ni Thuwaibatul Aslamia ambao kwamba ilikuwa ni kijakazi cha Abu Lahab. Kisha aliyomnyonyesha mwingine ni Halimatu Saadia. Kisha aliyomnyonyesha mwingine ni mwanamke kutoka kwa hilo hilo Bani Saad, kama namna ya Halimatu Saadia alivyotoka kwa Bani Saad. Na yuko mwanamke mwingine ambao kwamba tutaieleza pia tarehe yake kwa ufupi insha Allahu taala. Mwingine aliweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, muarikhina watuambia ni Ummu Ayman Baraka, ambao kwamba katika halaka nyingine yetu ya kuzungumzia mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mmoja katika watu waliompokea habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Ummu Ayman Baraka, na yeye pia akapata tashrifu ya kuweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwingine alikiitwa Khawla, na mwingine tuambiwa ni thalathu niswa, ambao kwamba walikuwa hawa ni awatik, ambao pia tarehe yao haikuja sana, lakini wametajika kwamba waliweza kumnyonyesha pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, tujaribu kuangalia watatu ama wanne katika hawa, tarehe zao na baraka zao na maisha yao namna gani yaliweza kubadilika kabla ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hususan kwamba sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam uko mikononi mwao. Tuanze pengine na Ummu Ayman Baraka. Ummu Ayman Baraka alikuwa ni kijakazi cha Abdullah ibn Abdul Muttalib, kama tulivyoweza kueleza katika halaka nyingine. Aliletwa ni mwanamke ama ni msichana kutoka Habasha, akaletwa mpaka Makka, kama inavyojulikana kwamba walikuwa wakiuzwa watumwa, akanunuliwa mtumwa kama huyu, akamilikiwa na Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib.
Akaketi na Sayyidina Abdullah kwa uzuri na kwa tabia ya Sayyidina Abdullah ilikuwa ni mtu mpole, ilikuwa ni mtu rahim. Kwa hivyo Sayyida Ummu Ayman akapata makazi bora ya kulelewa katika nyumba ya nubuwa, nyumba ya babake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na yeye baada ya kupokea tabia nzuri na baada ya kupokea mapokezi mazuri kutoka kwa Sayyidina Abdullah, na yeye akaweza kupeana pia mambo mazuri kwao na kazi nzuri kwao, akawa yuwapendwa sana, akawa ni mwenye kupendekeza, akawa yeye pia ni mtu mzuri kwa familia yote, kama tutakavyoieleza, tutakavyoiona tarikhi ya Ummu Ayman. Hakukuwa na tarikhi kabla yake, lakini tarikhi yake kubwa ilikuja baada ya wakati wa kuzaa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali hata baada ya kufa babake Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abdullah, Ummu Ayman na Sayyidatna Amina wote wakawa ni wenye kushukia kwenye nyumba ya Sayyidina Abdul Muttalib, wakawa wenye kulelewa pale, na yeye akachukua dori kubwa ya kuweza kumwangalia Sayyidatna Amina katika mimba yake na katika mpaka wakati wa kuzaa, akawa ni mmoja ambao kwamba ni wenye kumpokea Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam katika chumba cha mazazi wakati wa kuzaliwa. Ummu Ayman aliweza, muarikhina watuambia kwamba aliweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 7. Na baada ya pale ikawa ni yeye na Sayyidatna Amina wako pamoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapelekwa kwa Sayyidatna Halima, tarehe kama inavyosema, lakini iliporudi ikawa yeye ndo mwenye kumsaidia Sayyidatna Amina, wala hakumuondoka Sayyidatna Amina mpaka wakati wamekwenda pamoja katika msafara. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 6, walitoka Sayyidatna Amina pamoja na Ummu Ayman na mwanawe Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina kumzuru ama kuzuru kaburi la Sayyidina Abdullah ibn Abdul Muttalib. Lakini kama tulivyoeleza, Sayyidatna Amina akawa mgonjwa, akashikika na ugonjwa, ikawa ni mwenye kuiaga dunia ama kufariki. Ummu Ayman akarudi mpaka kwa Sayyidina Abdul Muttalib, na yeye Ummu Ayman ndio akawa sasa ni kama mamake Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Sayyidina Abdul Muttalib akawa ndio babake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akamlea kwa haki ya kumlea, akampatia mapenzi kama ya mama anayempatia mwanawe, ilhali si mamake. Akawa ni mwenye kuishi na yeye, wakakaa pamoja mpaka kukua mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ilipofika sasa wakati Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam yumuoa Sayyidatna Khadija, ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwata huru Ummu Ayman Baraka. Wakati huo akaolewa na Ubaid al-Khazraji. Ummu Ayman ndo akamzaa huyo Ayman, ikatoka hii kunia yake ya kuitwa Ummu Ayman. Jina lake kama tulivyoeleza ni Baraka, lakini kunia yake ya kuitwa Ummu Ayman ni baada ya kuolewa na Ubaid al-Khazraji, akamzaa Ayman, ndo akawa jina lake ni Ummu Ayman. Ummu Ayman alikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vizuri, na ikawa ni katika wanawake wa kwanza, miongoni mwa wanawake wa kwanza ambao kwamba waliweza kusilimu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam imedhihiri nubuwa yake. Na Ummu Ayman alikuwa ni mmoja katika wale walogura kutoka Makka kwenda Madina, tena alitoka peke yake, tuambiwa katika hali za jangwa za Makka kwenda Madina, bila chakula na bila kipando chochote, akawa ni mwenye kutembea na kupatana na hili na hili, lakini mpaka akafika Madina kumfuata Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ummu Ayman mumewe alifariki katika ghazwa, na Ayman mwanawe pia aliweza kufariki katika ghazwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam iko siku aliwaambia masahaba radhiyallahu anhum, man sarrahu an yatazawaja imra'atan min ahli aljanna falyatazawwaj Ummu Ayman, yule ambaye kwamba yuwataka yuwatamani kwamba aoe mwanamke katika wanawake wa peponi, basi na amuoe Ummu Ayman. Pale pale akatoka Zaid ibn al-Harith akawa ni mwenye kumuoa Ummu Ayman na kuzaliwa Usama ibn Zaid, hibbi Rasulillah na ibnu hibbi Rasulillah.
Ikawa Ummu Ayman siku zote yuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ghazawati hakukosekana. Katika ghazwati Uhud alikuweko, katika ghazwati Khandaq alikuweko. Yeye Ummu Ayman alikuwa miongoni mwa wale wanawake ambao kwamba ni wenye kuwatukua mujahidina wakitoka pale kama wameumia, wakiwapatia maji, wakiwaguza majeraha yao, na walikuwa wakiwapatia maji. Alikuwa miongoni katika watu hao, mbali na ukubwa wake wa miaka, kwa sababu tasawar, Ummu Ayman ndo mwenye kumpokea Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume enda Madina akiwa na miaka 53. Taban Ummu Ayman waweza kupiga hesabu tumwangalia katika sittinat ama sabinat, lakini pia bado aliweza kushiriki katika ghazawat kama tulivyoeleza ya Uhud na Khandak, kwa namna tulivyoeleza ya kuweza kuwajuza majeraha wale mujahidin na kuweza kuwapatia maji wale mujahidin ambao kwamba walikuwa katika zile jihad. Ummu Ayman aliishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kufariki kwake, akawa amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa kuzaliwa na alikuweko wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwafariki, yuiaga dunia. Ummu Ayman tuambiwa muarikhina kwa riwayat tofauti tofauti, lakini qaulul arjahi ni kwamba aliweza kufariki miezi 4 au 6 tu baada ya kufariki Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hichi ni kisa kidogo kifupi cha kumweleza tu Ummu Ayman Baraka ni nani na namna gani aliweza kuishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akaweza kumbashiria pepo, akamuita ni min ahli aljanna, kama namna tulivyoisoma hadithi, man sarrahu an yatazawaja imra'atan min ahli aljanna falyatazawaj Ummu Ayman. Alikuwa akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba Ummu Ayman ni mamake baada ya mamake Sayyidatna Amina alayha salam. Huyu ndiyo Ummu Ayman. Tumwangalie tena na mwingine kwa ufupi, tumwangalie Thuwaibatul Aslamia, pia ni mmoja katika ambao kwamba waliweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thuwaibatul Aslamia alimnyonyesha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa siku 7 baada ya kuzaliwa, kabla hajaja Nana Halima kuja kumtukua na kumpeleka nde ya mui katika kama tutakavyokuieleza tarikh. Thuwaibatul Aslamia alikuwa ni kijakazi cha Abu Lahab, alikuwa ni mtumwa wa Abu Lahab. Wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Thuwaiba alikimbia mbio mpaka kwa Abu Lahab, akamwambia Abu Lahab bishara njema ya kuzaliwa na habari nzuri ya kuzaliwa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa furaha yake Abu Lahab, kwa furaha yake akamwambia Thuwaiba, basi mimi nimekuwa tahuru. Ikawa Thuwaiba amewatiliwa huru kwa sababu ya kuzaliwa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na hapa hatuna budi kuingia kuieleza kwamba furaha ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuna budi kuifurahikia, na yeyote ambaye kwamba ataweza kuifurahikia atapata kunali baraka, atapata saada, atapata mafanikio, kama namna tunavyoona Abu Lahab iliyokuja sura kamili kumwangamiza na kumtia motoni, lakini Abu Lahab kila ikifika siku ya Jumatatu hukhafifishiwa adhabu yake. Sayyidina Al-Abbas ibn Abdul Muttalib atuambia, na hii riwaya iko katika Sahih al-Bukhari, kwamba aliweza kumuota ndugu yake Abu Lahab ibn Abdul Muttalib kwamba akimwambia maneno haya, akimwambia ma laqitum ba'dakum raha. Abu Lahab amwambia Sayyidina Al-Abbas, hakika mimi sikuona raha baada yenu, baada mimi kuondokana na nyinyi, kutafarikiana na nyinyi, basi sijaweza tena kuona raha, illa anna al-adhaba yukhaffafu anni kulla yawm al-ithnain, illa isipokuwa kwamba mimi kila siku ya Jumatatu basi ile adhabu hukhafifishiwa. Na Ibn Hajar al-Asqalani katika sharhi yake ya Sahih al-Bukhari atueleza kwamba sababu ya siku ya Jumatatu akhafifishiwe adhabu Abu Lahab ni kwa sababu ndio siku ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na kwa sababu aliifurahikia mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwata huru Thuwaibatul Aslamia, ndio maana ikawa kwa ile furaha yokhafifishiwa adhabu yake.
Shairi akituambia maarufu, in kana hadha kafirun jaa dhammuhu watabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata anna yawma alithnaini daiman yukhaffafu anhu lissururi biahmada fama dhannu bilabdi alladhi tula umrihi biahmada masruran thumma mata muwahida. Ikiwa huyu kafiri ambao kwamba imekuja wazi mashukio yake kwamba ni mtu wa motoni na kwamba ameangamia mikono yake, imekuja katika riwayat kwamba kila siku ya Jumatatu yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada, hukhafifishiwa adhabu kwa sababu tu ya kufurahikia Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhanna tufikirie vipi kwa mja ambayo kwamba kwa maisha yake yote yeye ni furaha kwa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Turudi kwa Thuwaiba, tutaona kwamba baada ya hapo kwamba alikuwa ni kijakazi wa Abu Lahab, lakini baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa furaha yake na kwa bishara njema aliyoipeleka kwa bwana wake Abu Lahab, ikawa ni mwenye kuwa tuhuru Thuwaibatul Aslamia. Kwa haya tukome hapa kwa hii halqa hini, insha Allahu taala kwenye halqa ijayo tutaweza kuendeleza kuangalia tena, tumwangalie Halimatu Saadia pia naye ana tarikhi kubwa ya namna alivyokuwa alimtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnyonyesha na vipi maisha yake yaliweza kubadilika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiq, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afu minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.